Ni kongamano lililoandaliwa katika mkahawa mmoja katika eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, ikiongozwa na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji ya BWASCO Matthews Maruti Wahungu, akiwemo waziri wa maji katika kaunti ya Bungoma Daktari Andrew Wamalwa, wakitoa sababu hasa ya kuandaa kongamano hili ambalo ni kongamano la kwanza kabisa tangia kampuni ya maji ya NZOWASCO kujiondoa na kusalia na BWASCO ili kufanya chaguzi za viongozi wa kampuni mpya ya maji ya BWASCO.
Tunaangazia mambo ya governance, kuangalia jinsi gani tutachagua viongozi ambao ni directors ambao wanaenda kusimamia hii kampuni ya NZOWASCO. Kulingana na sheria ya Water Regulations, Water Act 2016, inafaa tukuwe na mkutano kama huu ili tuweze stakeholders meeting waweze kuapprove, kudeclare the vacancies ya directors, na pia tukuwe na mikakati ya kuweza kuchagua committee ambayo inaenda kushughulika na mambo ya kuadvertise na kurecruit our directors.
Tumekutana hapa kuongea mambo ya uongozi wa kampuni yetu, na vile mnajua ni kwamba kampuni ya NZOWASCO kwa sasa haipo. Tulizigawa katika kaunti mbili, Trans Nzoia na Bungoma, na sasa tuko na kampuni yetu mpya inaitwa BWASCO Water and Sewerage Company ambayo sasa inamilikiwa na County Government of Bungoma 100%. Na sasa kwa hivyo kwenda mbele ni kwamba lazima tupate uongozi mpya katika kampuni hiyo ili tupate viongozi ambao wanawajibika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Tumeona kwamba tutakuwa na 5 directors ambao tutawatoa katika maeneo yote ya Bungoma bila kuacha eneo lolote nyuma, na tumeteua kamati ambayo itaweza kushughulikia jambo hilo kuhakikisha kwamba chapter 6 ya constitution imezingatiwa. Tumpata wale directors ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba kampuni yetu imesimama wima na kuhudumia wananchi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji ya BWASCO Matthews Wahungu amesema kuwa kampuni hii mpya ya maji ya BWASCO itaweka mikakati ya kuimarisha utendakazi wake ili kusiwe na gharama ya kupindukia na ulaghai wa wizi wa maji, jambo ambalo Wahungu ameapa kama kampuni watalishughulikia ipasavyo.
Ni wakati ambapo tunafaa tufanye pamoja, wacha wizi wa maji, lipa, na kama uko na tatizo ya kulipa maji, kuja tusemesane, tutakupa muda vile utaweza kulipa. Kwa hivyo tunaendelea na crackdowns, na nataka pia kuwaambia wananchi wa Bungoma ya kwamba iwapo unajua kwamba maji yako haijasajiliwa, uko katika category ya illegal connections, unaalikwa kuja kwa ofisi kulegalize.
Hata hivyo, waziri Wamalwa amewahakikishia wanakandarasi kutokata tamaa na kampuni hiyo ya maji ya BWASCO na badala yake kuwa na imani na utendakazi wa kampuni mpya ya maji ya BWASCO katika kaunti ya Bungoma.
Tumekuwa na malalamishi kutoka kwa contractors wetu ambao mostly ni suppliers wa chemicals na pia vifaa kama meters na pipes katika kampuni yetu ya BWASCO. Na ni kwa sababu ya wananchi hawalipii maji. Kwa hivyo kampuni haikusanyi ushuru wa kutosha kulipa contractors na kupena huduma kwa wananchi. Kwa hivyo langu ni kuhimiza wananchi wetu ambao ni customers wetu kwamba wasi connect maji illegally, na pia wahakikishe kwamba kuna mita ili maji ambayo wanatumia ijulikane kiasi gani na billing ifanywe ili waweze kulipia zile bills, ndiposa pia kampuni iweze kuwajibika katika majukumu iliyoingia ndani na contractors na pia iweze kuwalipa.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.